Mi kwa jina naitwa Dorothea Michael, ni mkazi wa hapa Ganana. Siku hiyo ya tukio la mafuriko, mi nilikuwa niko ndani. Nilivyokuwa ndani, nilikuwa nimelala kabisa. Ilikuwa kwenye saa 12 na dakika kama 20 hivi. Mara tu yani katika usingizi nikashtuka. Nilivyoshtuka nikakuta kitanda kinatingishika. Nikasema mbona kitanda kinatingishika, kuna tetemeko gani? Nikanyanyuka. Nikasema hapa kwenye kitanda au labda kuna kitu kiko kitandani au vipi, ngoja ninyanyuke nisimame. Nikanyanyuka kitandani nikasimama. Nilivyosimama nikaona tena bado tetemeko hilo nalisikia. Nikasema ni kitu gani hiki? Mbona sio kawaida? Nikafungua pazia la dirisha. Nilivyofungua pazia, yani niliona maji ya ajabu. Yani nimezingirwa na maji nyuma mbele, nikafunua na pazia la nyuma, yani ni maji yamezingira. Nilikuwa niko na kijana wangu nikamwamsha, nikamwambia Tumaini, tunakufa. Mafuriko yamezidi, yamezunguka nyumba. Na yeye akashtuka. Tena yeye ndio alikuwa amelala kabisa. Akashtuka, alivyoshtuka na yeye akashuhudia. Alivyoshuhudia akaniambia mama, tutoke sasa hivi. Yani hii nyumba inaanguka sasa hivi. Yani tusipoteze muda. Kwa hiyo tulivyokuwa tumelala ndio hivyo hivyo tuliamka, tukawa tunahangaika namna kufungua mlango. Maana yale maji yalikuwa yanaingia ndani. Yaani ukifungua mlango hivi yanaingia ndani. Ila yule kijana alikuwa kidogo ana ujasiri, akashika mlango. Akaniambia mama, tumbukia kwenye haya maji utoke, maana maji pale mlangoni yalishajaa, yanafika paka hapa juu ya magoti. Akaniambia tumbukia hivyo hivyo ili utoke, hii nyumba itaanguka sasa hivi. Nikajitahidi hivyo hivyo, yeye ameshika mlango, mara tukatoka. Na yeye akaachia mlango. Alivyoachia mlango ndio hivyo ukajipigiza huko, hatujajua maji yaliingia au vipi, sisi tukawa tunajiokoa sasa kutoka sehemu ambayo hamna maji. Kwa bahati nzuri tukawa tumefanikiwa. Tumetoka huko kwenye maji, tope liko paka huku, maji ni mengi, tumeloana, lakini tulifanikiwa kutoka. Tulivyotoka, yani haijachukua hata dakika 2. Yani tuliona ni kishindo kikubwa pa, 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 pa. Yani tukaona tu yani vumbi fulani hivi, nyumba hatuioni. Tulichokiona sisi tuliona tu godoro. Ndio tuliliona, maana liko linapelekwa liko juu juu. Lakini vitu vingine vyote hatujaviona, hata bati lenyewe hatujaliona. Basi ndio hivyo watu wakawa wanakuja wanapiga, mwenyekiti wa kitongoji akasema jamani tuondokeni hapa, maji yanazidi. Akatuambia tupandishe, kuna shule fulani hapa ya msingi. Tupandishe huku mlimani, huku bondeni ni hatari, maji yanazidi. Ikabidi tuende. Tulivyoenda huko juu tukakaa huko, ndio huku tena sijajua kilichokuwa kinaendelea, maana mimi nilikuwa nimeloana alafu natetemeka, yaani huko sasa na watu ndio wakawa wanaokolewa wanayetoka huku juu. Mpaka jioni, na mama mwenye nyumba hii alikuwa anaenda kanisani, na yeye akashindwa kwenda kanisani maana hamna njia, ikabidi na yeye tena apandishe huko. Ndio tukakutana huko, watu tunasali wote kanisa moja. Basi tulivyokutana huko ndo tukakaa muda mrefu sana. Sasa mimi nilikaa muda mrefu kwenye yale matope, maana sina nguo ya kubadilisha. Yaani yale matope nilikaa naye muda mrefu, kwa hiyo baridi iliingia. Basi tukakaa mpaka hiyo jioni, hali ilivyokuwa imetulia tulia, ndo wakasema tushuke sasa. Sasa mimi nashuka naenda wapi? Nikawa tu nafuata nyuma hivi, yaani sielewi naenda wapi. Tukawa tunafuatana tu na huyu mama. Huyu mama ndo akaniambia wewe twende tu huko nyumbani tukaangalia hata namna nikupe ta nguo. Alivyofika hapa na yeye ufunguo mume wake akawa ameondoka, na yeye alishtuka hivyo hivyo, yani walishtuka wakawa wamesambaa, baba ameenda hivi, mama ameenda hivi. Kwa hiyo baba aliondoka na ufunguo. Ikabidi huyu mama mchungaji ndo akanipa gauni. Sasa hiyo ndo nikanawa sasa nikabadilisha nguo. Kwa hiyo ndo nikakaa kwa huyu mama. Nikakaa kama siku 2 hivi. Ndio wakasema wote ambaye hawana makazi waende kule kuna kambi. Sasa ndo nikaondoka, ndo nikaenda kukaa huko kambini. Tumekaa huko kweli, tukawa tunahudumiwa chakula, magodoro, chakula tulipata, mafuta, dawa, mswaki, yani huduma tulipata. Basi nimekaa huko kama wiki 2 hivi. Baadaye juzi Jumamosi iliyopita ndo wakasema kambi inavunjwa, kwa hiyo kila mtu aende
Ulikuwa kambi gani?
kwa Ganana.
Wakasema kila mtu aende atafute kwa ndugu. Tunavunja kambi hapa sasa hivi, kila mtu atafute pa. Sasa naenda wapi? Kwa sababu hatujapewa hata namna, kwa sababu mimi nilikuwa nyumba niliyokuwa nimekaa nilikuwa nimepanga. Sasa sikuwa na hela tena nyingine ya kusema naenda kupanga tena chumba. Sikuwa na hela. Basi nikampigia huyu mama, nikamwambia bwana, tumeshaambiwa turudi huku nyumbani kwenye makazi tutafute ndugu na marafiki. Ndio akaniambia basi wewe njoo tu huku nyumbani. Basi ndo nikashuka, ndo niko mpaka sasa hivi, ndo niko hapa kwa huyu mama. Lakini
Wakati wanawaambia sasa mrudi mtafute makazi mengine, nini mlichopewa labda cha kwenda kuwasaidia?
ni chakula, tulipewa chakula.
Kwa mfano wewe ulipewa nini na nini na nini?
Nilipewa mchele, nikapewa mafuta, nikapewa na sukari, nikapewa na sabuni.
Kwa hiyo vipo mpaka sasa hivi au vimeshakwisha?
Bado vipo.
Tukimaliza hapa tunaondoka jamani. Salama.
Haya ni mahindi ambayo nimepewa, ambayo ni gunia moja kwa ajili ya chakula. Sawa, haya ni magodoro mawili
Na hili
na lingine kijana alienda naye, ina maana yalikuwa matatu. Alafu haya ni maji ya kunywa, na huu ni mchele, huu wote ni mchele, hizi nguo, na hii ni sukari. Hapa kuna unga ngano chini hapa, huu mfuko wa chini ni unga ngano, huu ni unga wa mahindi. Hapa kuna unga ngano na kuna sukari hapa kwenye huu mfuko. Na unga wa mahindi huko ambaye paketi mbili ziko huku. Kwa kweli nashukuru serikali kwa sababu hiki chakula ni chakula ambacho kitanisogeza muda. Ni chakula ambacho kitanisogeza. Kuna mafuta tulipewa lita 3, tukapewa tena lita 3. Yako huku kwenye mfuko.
Kwa ujumla sasa unaweza ukapima vipi ile huduma mliopewa na serikali nyie mlioathirika? Unaipimaje hiyo huduma?
Hiyo huduma ni nzuri.
Imekuridhisha kwa kiwango gani labda?
Imeniridhisha kwa kiwango kikubwa.
Na taarifa za kwenda kambini huwa unazipata kupitia nani? Labda kama mnaitwa kwenda kupokea misaada.
Tunapigiwa simu maana namba zetu tuliacha kule kambini.
Wewe siku natoka ndani utoka na simu.
Sikutoka na simu, ila wapendwa tu walininunulia simu ambaye naimba nao kwaya, wakaninunulia simu nikarudisha ile ile namba. Mi nashukuru, naomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu niko kwenye nyumba ya mtu. Ninaomba serikali hata inisaidie hata nipate hata nyumba ya kuishi.
Mimi kama mdau katika jamii hii ya Wanahanang au eneo hili la Katesh, tunaipongeza serikali kwa kusema ukweli. Serikali imetutendea haki tangu siku ya kwanza mpaka hata sasa wanaendelea kutupa vifaa kama hivi mama alivyozipitisha. Huyu mama kilichopungua kwake ni kwamba tu kwamba alikuwa anapanga na hata hiyo nyumba sasa haipo, hata ile nguvu ya kuendelea kupanga sasa hana. Kwa hiyo ni kuwezeshwa tu kwamba walau hata ile ya hata miezi kadhaa akipewa apange mahali, kwa sababu nyumba bado zipo. Nyumba zingine ziko katika maeneo salama, lakini kwa huduma, upande wa huduma hizi zinazotolewa na serikali, kwa kweli wanatutendea haki tena kwa njia nzuri sana. Saa hizi kuna changamoto kidogo ya maji, lakini kuna tenki zimewekwa mahali mahali, wanaenda kuteka pale. Lakini kwenye hilo pia tunataka tuombe tu serikali pia iongeze nguvu, ama kuyachimba kutoka chini au hayo sasa matenki yaongezwe, kwa sababu kwa foreign pale mara nyingi maji yale yanakatika mapema, baadaye tenki inakuwa tupu, watakaa kwa muda, foreign inakuwa ndefu.